Tulipoishia ndipo tulipoanzia. Hii Young Africans vile ambavyo ilimaliza msimu, tukaenda kuboresha kikosi chetu na sasa tumekuja kuendelea na moto ule ule. Ukifuatilia vizuri vizuri kama mtu wa mpira, sisi ni wabaya mno tukiwa ugenini, wabaya mno, yaani wabaya mno tukiwa away, ni wabaya mno. Kwa sasa wakati wenzetu wanapiga ramli jinsi ya kupata pointi za ugenini, sisi huwa tunazichuma taratibu taratibu, tunatia kwenye kapu. Msimu huu tunatishwa kidogo na spidi ya Azam. Unajua Azam ndo timu ya kwanza, nyewe waandishi mwandiki, ndo timu ya kwanza kwenye historia ya mpira wa nchi hii ilipata penalti tatu mfululizo. Hamjaandika hili, hamjalisema.
Halafu ikawaje?
Penalti tatu mfululizo. Kwa hiyo hii spidi ya Azam hii kidogo tulikuwa tunataka tuchukue ubingwa kabla ya mizunguko mitano, ila Azam kidogo kama hawatisha, kama wataendelea kupata hizi penalti mfululizo hizi, naweza kutusogeza mpaka bado mizunguko miwili. Ile timu hiyo ni tishio. Azam ndio timu tishio kwa Yanga msimu huu, ndio timu tunayoihofia kwa sababu ina uwezo wa kupata hata mechi 10 mfululizo akapata penalti. Timu hatari ile. Kwa hiyo Azam wanatupa kidogo kitu cha kufikiria, ila tuna mpango wa kuchukua ubingwa mapema sana, mapema mno, kwa kasi hii ambayo tuko nayo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kadri siku inavyozidi kwenda mbele, wachezaji wanazidi kuimarika, spidi inazidi kukomaa, na inshallah huu ubingwa utachukua mapema sana. Ila Azam, Azam bwana. Tunakwenda Dar es Salaam dhidi ya Mbeya City. Tunakwenda kupambania rekodi iliyowekwa na Arsenal kwenye ligi kuu ya England msimu 2003 2004, The Invisible Arsenal, ambayo ilipewa taji la maalum la dhahabu na FA kwa lengo la kuwapa heshima ya kucheza michezo 49 ya ligi pasina kupoteza. Sisi Young Africans tumebakiza mchezo huu tuifikie rekodi ya Arsenal. Kwa hiyo mechi ya Mbeya City tutafanya mabadiliko kidogo. Sisi tulikuwa tunasimama tunasherehekea kila baada ya dakika. Leo tunasema dakika 47 hapa. Kule Mbeya, umesikia JSM hapa.
Na GSM ikaimbwa. Nimesikia.
Kule Dar es Salaam dhidi ya Mbeya City hatutasimama dakika 48.
Itakuwaje?
Tutasubiri mechi iishe. Mechi ikiisha sasa utaona tutakachokifanya. Tutakuwa na bonge la party pale. Kama timu ilicheza michezo 49 ikapewa kombe la dhahabu. Hebu imagine michezo 49 inaheshimika mpaka leo. Arsenal mpaka leo, yani Arsenal kuamsha mpaka leo, kitu gani mnajivunia? Ni kucheza ile invisible kuchukua ubingwa na wakaweza kwenda michezo 49 bila kufungwa. Na mpaka leo mashabiki wa Arsenal wote ndio kumbukumbu yao ndio hiyo. Na wana haki ya kujivunia kwa sababu hakuna timu ya kufikia. United kwenye utawala wake hajawahi kucheza michezo hiyo. City hawa wana Pep Guardiola saizi wana KDB hao wote hawajawahi kufikia hiyo michezo. Mourinho akiwa na Chelsea 2005 pale, Chelsea dume kwelikweli hajawahi kufikia hiyo rekodi ya Arsenal ya kucheza michezo 49 bila kufungwa. Kwa sisi huku Tanzania tunataka wenzetu wa pale London wapate ujumbe kwamba Tanzania kuna timu imefikisha michezo 49 kama nyie, haijafungwa. Yaani Arsenal wapate ujumbe kwamba kuna timu Tanzania imefikisha michezo 49 haijafungwa.